Habari ni utata. Ni wale wale ndugu zako wazee wa habari ni utata. Tuko tena, ni siku nzuri sana, ni siku tulivu sana. Tuko mitaani kwetu kabisa tulikozaliwa sisi, na leo niko na kijana wangu ni mshikaji wangu, ni mtu maarufu sana na ni mtu anayejulikana sana. Mi namjua kwa jina la Jay, ila Watanzania wanamjua kama Jay WAKUSMARTA. Ni mtu ambaye anaiendesha tasnia ya comedy, hakuna mtu asimjua. Ni king anayekuja ukiachana na Joti. Habari yako brother?
Ah, safi sana.
Na nashukuru sana. Ukiwa kwenye klipu zako ni tofauti kabisa na unavyoonekana kawaida. Nilitegemea sitaweza kukaa na wewe kwa jinsi unavyochekesha.
Ah, mbona mambo ya kawaida sana kwa sisi
Nashukuru sana. Mi leo nilikuwa na swali dogo tu ambalo naweza nikakuuliza, na ndio maana nikasema leo ngoja nimtembelee Jay WAKUSMARTA mtaani kwake. Hivi we ni comedian, na kama comedian uko kwenye industry ambayo unaweza ukafuatilia mziki kidogo, si ndio?
Ya, ya, kweli ni kweli.
Na ukiangalia tasnia ya mziki, ukimwangalia Zuchu wa WCB na ukimwangalia Ibra wa Konde Gang, unahisi kwa nini wanafika juu kiasi kwamba wanaenda mbali zaidi wakati ni upcoming?
Ah, kwa kweli kwa jicho langu mimi naona kabisa vijana wanakosea.
Yaani vijana wanakosea makundi yao, mabosi zao, ama Zuchu, Ibra wanakosea pale walipo?
Ah, vijana wanakosea, sasa sijajua wanaendeshwa na nini. Je, tunaweza tukasema
Zuchu yuko WCB na bosi wake Diamond Platnumz, na Ibra yuko Konde Gang, bosi wake ni Harmonize TZ.
ujue mtu anapoamua tu kuchukua maamuzi huwezi jua kafikiria nini au huwezi jua kashauriwa na nini. Ndio maana mi nasema vijana wanakosea.
Ni kipaji kimempelekea kufika pale alipo. Zuchu anaonekana na kipaji, Ibra anaonekana na kipaji, ndio kimewapelekea kufika pale walipo.
Kwa sababu mtu huwezi eti ukakaa siku 5 kwenye mapenzi, siku 5 tu. Alafu unakaa unalingishia watu mtandaoni siku 5 tu, siku ya 5 vitu vinavunjika. Why? Why is that? Kwa maana kwamba wewe umetaka kujizalilisha au wewe umetaka kumzalilisha mwenzio.
Yaani sijaelewa unazungumzia nini?
Kwamba sisi ni binadamu bwana, sisi sio kuku. Haiwezekani sisi tunakaa tunafuatilia jambo kwa umakini afu mwisho wa siku tunakuja tunaona vitu havieleweki. Kwamba sisi kama wanaume, sisi kama vidume katukosea, karibu. Mtoto wa kiume wazifa wake ni kumlinda mwanamke, kulinda heshima ya mwanamke. Kwa nini ukae na mwanamke?
Yaani sijaelewa kati ya Zuchu na Ibra nani kamharibia mwenzie?
Chidi kakosea. Chidi designer kazingua sana. Kazingua kwa sababu huwezi ukakaa kwenye mapenzi. Kwanza kwa nini ukurupuke? Ndani tu ya siku 5 ushamvisha mtu pete. Mwanamke inabidi akaguliwe bwana.
Samani, tulikuwa tunazungumzia ujio wa Zuchu na Ibra, mziki wao unaenda mbali.
Mapenzi kukaguliana.
Je, ni sehemu waliokuwepo ama ni vipaji vyao? Ndio ilikuwa swali langu.
Labda mimi nikasema ni kutokana tu na watu labda hawana ushauri. Huwezi jua yule kijana labda hana mshauri wa kumshauri, labda yeye akiamka tu labda kavuta embasi anajichukulia tu maamuzi, leo mimi nakutaka, kesho nakuvisha pete, kesho kutwa mimi nakuacha. Yaani ni maamuzi tu mtu kama yule angekuwa na wazee, mtu unakaa unamwambia mzee wangu, bwana mwanamke yule pale nimemwona yule mwanamke, unamuonaje mzee wangu? Mzee anasema wala mwanangu hapa nenda kaoe hapa, ila usioe kwanza. Mzee hawezi akakurupuka, yule kijana anajiamlia tu.
Yaani sijaelewa ina maana unamzungumzia nini Chidi Designer, Suti Bega na Jack Wolper Stylish, ndio manake?
Ndio.
Na mimi nazungumzia ujio wa Ibra na Zuchu, mziki wao pale ulikofika, unahisi una deserve au wamekosea wapi au wamepatia wapi?
Kama anatafuta kiki wamekosea. Na kama yule kijana anatafuta kiki pia akakosea. Kwa nini umtumie mwenzio? Kwa nini umtumie mwenzio? Unakaa unaangalia, je, huyu mwenzangu jinsia gani? Unakaa unawazalilisha. Kumzalilisha mtoto wa kike ni sana kumzalilisha mama yako. Na kama yule binti naye alikuwa anataka tu kiki, hapo naye kakosea.
Naomba unielewe, usiwe na jazba sana. Hapa tunazungumzia mziki wa Ibra na Zuchu, pale walipo ni sahihi ama watu wanakosea? Maoni yako.
Yule ni msanii mwenzangu na yule ni mwanaume mwenzangu. Bwana, binadamu sio kuku, kwamba kuku anakimbiza ndani ya lisali moja hapo hapo anampa hata mtu mimba hapo hapo anaikana hapo hapo. Huyo ni kuku, anakana hapo hapo. Sisi sio kuku, sisi binadamu. Inabidi binadamu tuchunguzane kwa kipindi kirefu ndio naoa.
Lakini hapa mimi nilikuwa nazungumzia mziki wa Ibra na Zuchu. Zuchu yuko WCB chini ya Diamond Platnumz.
Labda nikuambie kitu kimoja. Unapokuwa mwanaume, hutakiwi kumdhalilisha mwanamke hata siku hii. Hata siku hii mwanamke ni dhahabu.
Ah, basi.
Unaweza ukamdhalilisha leo, kesho usipate mwingine.
Kata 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 kata.
Labda nikwambie kitu kameramani, ngoja.
Habari ni utata.